Man of God, this anointing is too much. Ule mkono ukawa umemzuia.
Ametembea.
Sasa hivi anatembea.
Akasikia nguvu inamsogeza pembeni, miguu haina nguvu wala mwili wote.
Yani
Akawa salama kabisa mpaka leo amefika kanisani.
Piga makofi ya Yesu. Man of God, this is amazing. Kaka huyu umemwombea sasa hivi baba. Alikuwa atembei, alikuwa anaumwa kwa muda wa miezi miwili, amelala kitandani.
Ametembea.
Sasa hivi anatembea, anatembea sasa baba.
HIV imeyeyuka. Kutoka katika nyumba ya majibu ribisha haya tendo makuu ya Mungu na mtumishi wa Mungu pakwa mafuta Dr. Peter Ikera. Peter Ikera.
Dada huyu amesimama mahali hapa anamshukuru Mungu kwa kumwepusha na ajali mbaya ya gesi ndani ya nyumba yake.
Ufalme wake uje. Kwa kweli napenda kushukuru Mungu neema inayofanya kazi pamoja na baba yangu Pastor Peter Ikera. Kwa kweli inashangaza sana. Ilikuwa ni mwezi wa 12, lakini nianze mwezi wa 11 nikiwa nimelala ninaona maono ya makaburi yamechimbwa kule nyumbani kwangu. Makaburi ya familia nzima, tunakaa watu watano na ilikuwa ni watano nikihesabu. Nikashtuka sana kwenye yale maono, nilikuwa nafadhaika. Hapo hapo nikamtumia baba message, nikamwambia baba, ninaona makaburi yamechimbwa huku nyumbani kwangu, lakini sijui ni makaburi sijui ni nini, ila naona kama mashimo kama makaburi. Baba akaniambia hiyo vita ya mauti ikayeyuke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mimi nikaitikia amen. Nikaa naendelea na maombi, lakini nikawa naota bado naendelea kuona maono mabaya mabaya tu, mpaka imefika siku moja nikaa nimelala, tukaenda baba mtumishi hapa Homesel akatangaza ibada nyingine ya kusema kwamba kila mpango wote wa mauti uliofichika ukafichuliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo tukaenda kwenye hiyo ibada siku hiyo. Usiku huo kwanza nimelala, nikamuona pastor huyu amekuja nyumbani kwetu, anakemea, anasema hatutakufa tutaishi nasi tutasimulia matendo makuu ya Bwana. Yaani anaomba sana kule nyumbani kwetu. Na kesho yake akatangaza ibada hiyo hiyo kule Homesel.
Unaona hayo kwenye maono, kwenye ndoto za usiku.
Ndio mtumishi wa Mungu. Siku hiyo hiyo pastor na yeye akatangaza maono hayo hayo, tukaomba Homesel. Akasema tukaomba sana siku hiyo, alifunga akaa naomba kwa bidii sana, tukaomba sana. Akasema kila mpango wa siri.
Kushughulikia roho ya mauti kwenye ibada zenu za home cell.
Ndio,
Aha.
akasema kila ibada yote ya mauti ifuchuke. Mpango wa wote wa siri uliofichika ukafichuka mwezi wa 12. Hatutatolewa kafara wala nini. Usiku wake nimelala nikaota niko kwenye nyumba moja. Hiyo nyumba nikaa nimeingia ina vyumba vyumba vingi. Nilipoingia chumba kingine nikakuta kama jiko limewashwa, lakini ile jiko likaa limeungua upande mmoja, ni kama limeshaanza kuteketea upande mmoja. Nikaa najiuliza nani amewasha ili jiko kwenye hii nyumba wakati haikai mtu? Mimi nikaizima. Sasa ile ile nikashtuka. Niliposhtuka ni kawaida yangu huaga natembea nashtuka naamka nasali, nikaa nazunguka kule nyumbani. Baba nazunguka ndani nakuta kumbe gesi iliachwa wazi. Ni harufu imejaa, hakuna hata mahali pa kuhemea. Cha kwanza nikafungua milango na madirisha yote kwanza hewa ingie. Kwamba dada angeamka angewasha kiberiti tungekufa wote. Ilikuwa iko on kabisa kabisa, haijazimwa.
Yaani gesi ilikuwa inavuja na ndani imeanza kusikika ndani.
Ndio ilikuwa inavuja baba. Inasikika harufu kali sana ile kwamba nimefika mwenyewe nilianza kukohoa kule sebleni.
Piga Yesu makofi tena. Bwana na alinde nyumba yako. Bwana na alinde mji wako. Kila ibada unayohudhuria, kila ibada inayoenda, Bwana na akupe ulinzi unaotoka kinywani madhabahuni pale. Bwana na akupe neno lile lililonenwa likakufaidie. Iwe ibada ya mtaani, iwe ibada ya nyumbani, iwe ibada kuu kanisani, Bwana na akupe ulinzi, Bwana na akupe neema, Bwana na akupe faida ya lile neno alilolinena katika jina la Yesu.